Kwa hivyo tuanze kwa pamoja kusoma ule ufahamu. Iwapo.
Iwapo ungependa kuzijua rangi za seli ya kituo cha polisi cha Mtwapa, nenda ukamuulize Mzee Kajinga. Yeye anaweza hata kukueleza idadi ya boriti zilizotumiwa ndani. Kwa hakika, hiyo ilikuwa mara yake ya kwanza na si ajabu ikawa ndiyo ya mwisho kulazwa korokoroni. Kosa lake, huo ulikuwa mwiba wa kujidunga na haikuwa na haja ya kuambiwa kamwe. Wananchi wazalendo waliungojea kwa hamu na gamu usiku wa mkesha wa tarehe 25 mwezi wa Agosti mwaka wa 2009. Ulikuwa usiku wa sensa, wakati ambao Mzee Kajinga atauhifadhi barabara katika kumbukumbu za bongo lake. Ni siku ambayo Mzee Kajinga alifanya masihara ya kujaribu kuupima urefu wa mkono wa serikali kwa kutumia rula ya akili yake fupi. Usiku huo alitembelewa na mgeni kiamboni mwake. Bi Tamara alimjia kwa shughuli za kitaifa za kusajili wananchi, yaani sensa. Binti huyu alibisha hodi mara ya kwanza. Kimya. Hodi ya pili ilimwamsha Komba aliyekuwa amelala juu ya paa la nyasi la kijumba cha Mzee Kajinga. Kwa woga na wahaka, akarukia tagaa za mwembe uliokuwa karibu na hapo. Kumbe Mzee Kajinga hakuzisikia hodi hizo zote. Alikuwa ameshazitandaa mbavu zake zilizochoshwa na kazi yake ya ukwezi. Hivyo alikuwa amelala usingizi wa pono. Chamilecho mwenyewe kila aendapo kulala huwaaga wenzake kwa kusema kuwa ninaenda kumpa Mungu roho yake, akitaka atanirudishia asubuhi. Hodi ya tatu ilibishwa na mzee wa kijiji aliyekuwa amemwongoza Tamara kwa ufanisi wa shughuli hiyo. Hiyo ndiyo iliyomzindua Mzee Kajinga kwenye lepe lake la usingizi. Wewe ni shetani au nani usiku huu na unataka nini? Mbona kuninyemelea bila ya taarifa kama ziadili? Aliguruma Kajinga huku akiwasha kopo lake la taa. Kibatari hicho kilitema moshi mwingi utadhani gari la moshi la karne ya Vasco da Gama. Hujambo, mimi naitwa Bi Tamara na ni afisa wa shughuli za kusajili wananchi, yaani sensa. Tunaomba tukusajili. Binti alimwomba radhi shaibu huyo. Mambo ya kuhesabiwa au kusajiliwa hayakuwa mageni kwa Mzee Kajinga. Habari hizo zilikuwa zimeenea vurugu. Mbiu zilipigwa, vyombo vya habari vyote vilitangaza na mabango yalitapakaa kila mahali kuwahamasisha wananchi. Mbali na hivyo, Mzee Kajinga aliranda kijijini kote na kutangaza kwa kinywa pana kuwa asingethubutu kamwe kuhesabiwa kama mahabusu. Kisa na maana, mjukuu wake aliyemaliza darasa la sita alienda kutafuta kazi ya usajili kwa mkuu wa kaunti.
Akakataliwa. Aliambiwa kuwa elimu yake ilikuwa haifiki kuweza kukabiliana na mjazo wa jaji za sensa. Jambo hilo lilimgusa mfupa mzee Kajinga. Hakuelewa vile mjukuu wake angeweza kuachwa ilhali ni mchungaji hodari aliyeweza kuwahesabu ng'ombe, mbuzi na kondoo wake malishoni kila siku na hakuna hata siku moja wangerudishwa zizini na takwimu isiyo sahihi. Aliwaza kuwa bwana kamishna alikuwa na upendeleo ama wa kibahari, kidini, kiukoo, kikabila au kitabaka. Na kama alitaka mlungula si angesema. Alisema mzee Kajinga siku hiyo mjukuu wake aliporudi mikono mitupu na mabega yakiwa yamepwanya. Alipotajiwa jambo la kusajiliwa, alianza kufoka. Nataka kuwaeleza na kisha muende mkawafahamishe wengine kuwa usingizi wangu ni mtamu kama ubwabwa wa mtoto, na hivyo sitathubutu kuwaacha kwa shughuli za kuhesabiwa kama nazi. Kisha kusema hayo, aliufunga mlango wake. Nao kwani ulikuwa mlango? Lilikuwa bati kuukuu la kuzeekea lililokitwa chini. Ufunguo wa mlango huo uliuinua kwa mikono miwili na kulisogeza kando ili kiache mwanya wa kupitia. Kufuli lake lilikuwa kuiegemezea kwa kinu kikuu bati hilo ili lisianguke. Bi Tamara alimwomba tena kuwa angependa kumsajili. Hapo mzee alianza jeuri zake. Nani huyo amekupa kazi pevu hiyo mjukuu wangu? Kazi ya kuhesabu ulimwengu mzima utaiweza? Kwanza nieleze sababu ya kujitwika jukumu kubwa kama hilo. Mnahesabu watu ili muwaletee mpunga, ngano au mahindi? Mzee, hizi ni shughuli za kitaifa. Azma yake ni kupanga mipango na mikakati ya maendeleo nchini, alieleza Tamara. Nyinyi mna mipango gani? Mipango yote iliisha na mzungu. Tangu nitoke tumboni mwa mama yangu wakati wa vita vya pili vya dunia, sijaona mpango wowote ule wenye maana kwa wanyonge. Nimehesabiwa miaka yote hiyo, nimefaidika na nini? Mbona natafuta chakula kwa dhiki? Nalala mahali pa mashaka na msamiati raha umetolewa katika kamusi ya maisha yangu. Kisha mmekosa haya, adabu na heshima kuja kunibishia mlango wangu fakiri kama mimi kwa lengo la kuhesabiwa. Sitaki na tokeni hapa kwangu. Mzee wa kijiji na afisa huyo wa sensa walijaribu kumwomba asajiliwe, lakini hawakufua dafu. Mzee Kajinga alijaza pumzi kwenye mashavu yake, ungedhani ni nyoka aina ya fira, kumbe ndiyo njia pekee ya kubaharuni kama alivyo. Kisha akajitoma ndani ya kibanda chake na kuurejesha mlango wake. Mzee wa kijiji alijaribu kuligonga lile bati, kumbe lilikuwa halijawekewa lile kufuli lake la kinu. Kwa bahati mbaya likaanguka na kumgonga mzee Kajinga miguuni. Mtume!
Alipanda wa kwao. Alitoka shoti akiwa na mundu mkononi. Sasa mtanitambua. Kwani kuhesabiwa ni hiari au ni lazima? Mnanidharau kwa vile ninaishi kwenye kibanda cha nyasi na nyinyi mnaishi maghorofani? Hata mnathubutu kuusukuma mlango wangu ili mnihesabu kwa nguvu. Sasa nachukua hizo stakabadhi zenu nione kama mtaendelea kuwahesabu wangwana, alisema mzee Kajinga huku akimpokonya yule binti stakabadhi ya sensa na kuingia nayo mwake kibandani. Juhudi za Bi Tamara na mzee wa kijiji za kumrai arudishe stakabadhi ya sensa ziligonga mwamba. Hii ni shughuli ya serikali, mzee, usiichezee, alisema binti huyo wa sensa. Sasa nakutuma uende kuiambia hiyo serikali yenu kuwa Kajinga amekataa upuuzi wa kuhesabiwa. Kisha huyo anayeitwa serikali amfikie sana, akome kuja kumsajili Kajinga. Atie akilini kuwa mimi si nazi, si maembe, si korosho, si kuku wala ng'ombe wa kuhesabiwa. Na kama huyo sijui aitwa serikali au pilipili kali ana haja sana ya kunihesabu, mwambie aje tunyooshane misuli. Haya, paondokeni kiamboni pangu. Good night. Kalaleni unono. Mzee Kajinga alihitimisha uneni wake kwa maneno ya Kiingereza bila kufahamu amekosea. Walipoyaona mambo haya yamewapita kimo, afisa huyo wa sensa pamoja na mzee wa kijiji waliingia kwa mtandao na kumpigia simu Chifu Kitauro. Chifu naye hakukawia. Papo hapo akamjulisha kamishna wa kaunti. Kabla ya mate yaliyotemwa ardhini kukauka, lori lililojaa askari lilipiga kona na kuepana na minazi pale kiamboni pa mzee Kajinga. Kijiji kizima kiliamshwa na kelele za breki, mabuti ya askari 20, milio ya marungu kugongana na ngao, filimbi zilizopulizwa pamoja na mgurumo wa lori lililoacha glea ya taa na kumulika kijiji kizima. Kiama kilishuka kijijini humo. Kibanda cha mzee Kajinga kilizingirwa kila upande na kidaro cha askari, hata ungedhani ni kisiwa cha Migingo. Askari hao walitulia tuli wakisubiri amri itoke kwenye kinywa cha mkuu wa wilaya. Mimi ni kamishna wa kaunti. Nakuomba mzee Kajinga ujisalimishe. Isitoshe, hiyo stakabadhi ya sensa utoke nayo bila kuiharibu. Ninakupa dakika 5 ufanye hivyo, aliamrisha kamishna wa kaunti. Na mimi naitwa Kajinga Matandiko Manguvunguvu. Sijisalimishi, stakabadhi sikupi. Fanya uwezalo, na ninakupa sekunde 5 upaondoke pangu nyumbani, alirudisha jawabu. Ingawa utani huruhusiwa, ule wa mzee Kajinga ulivuka mipaka. Kamishna wa kaunti aliona kuwa mwendawazimu akikupiga kofi nawe mtie konde, ndipo atakuogopa. Amri ilitoka kwa muda wa sekunde haba.
Mzee Kajinga alikuwa yuko juu hewani. Hakuna aliyekumbuka kama alikuwa amevaa nguo. Stakabadhi zilipatikana salama usalimini na kurejeshwa Bi Tamara. Kajinga alibebwa hobela hobela huku mvua ya makofi ikimnyea hadi kwenye lori. Alilala seli. Mzee Kajinga aliachiliwa na kurudi nyumbani kwa masharti kuwa angemtafuta bibi huyo wa sensa pamoja na mzee wa kijiji awaombe msamaha na kisha asajiliwe. Aliporudi alipigwa na butwaa. Hakuiona nyumba yake ila nyasi za paa zilizotapakaa kila mahali. Aliona fito za viambaza, mikoko, udongo uliokuwa kuta na vyombo vya jikoni vilivyotupwa kila upande. Hakufahamu kibarua kilichopita cha askari kumtoa humo kibandani hakikuwa cha pesa nane. Sijui kama wakati wa kisirani hicho chote mzee huyu kalewa au kasumbuliwa na pepo fulani au ni bubu.
Haya, vizuri. Kwa hivyo tuangalie maswali, tusomee maswali na majibu. Swali la kwanza.
Taja kichwa mwafaka cha kifungu hiki, Kajinga na Sensa.
Uliandika hivyo? Kajinga na sensa au Kajinga acheza na sensa, sawa. Swali la ba. Usome vivyo hivyo.
Kwa nini Mzee Kajinga alitaka kukatiza shughuli za sensa? Aliudhika pale mjukuu wake alipokosa kazi ya sensa. Eleza umuhimu wa kuwepo kwa mzee wa kijiji. Anasaidia kutekeleza mipango ya serikali kijijini.
Taja kichwa mwafaka cha kifungu hiki. Kajinga na sensa.
Au Kajinga acheza na sensa, na inaandikwa kwa herufi kubwa na inapigiwa mstari.
Kwa nini Mzee Kajinga alitaka kukatiza shughuli za sensa? Alidai kutoona mpango wowote wenye maana kwake. Kwenye mabano mnyonge. Aliudhika pale mjukuu wake alipokosa kazi ya sensa. Eleza umuhimu wa kuwepo kwa mzee wa kijiji. Anasaidia kutekeleza mipango ya serikali kijijini, kuhakikisha kuwepo kwa amani na utulivu kijijini. Taja matukio yenye kuonyesha kuwa Mzee Kajinga alikuwa mtu jeuri. Hakutaka kuelewa umuhimu wa sensa hata baada ya kuelezwa. Alimjibu mkuu wa wilaya vibaya. Alikutana na serikali na kuikejeli. Nini umuhimu wa sensa kwa taifa? Kusaidia serikali kuandaa mipango ya taifa. Eleza sababu alizotoa Mzee Kajinga za kukataa kusajiliwa. Hakuona umuhimu wa kusajiliwa. Alikuwa amesajiliwa katika sensa nyingi za hapo awali. Toa methali moja anayoweza kuambiwa Mzee Kajinga kutokana na yaliyomfika katika kifungu hiki. Udogo haushindani na mfinyanzi, mcheza na tope humrukia. Eleza maana ya misemo ifuatayo kama ilivyotumiwa katika ufahamu. Walimpanda wa kwao. Alipandwa na ghadhabu, aliudhika. Kama alitaka mlugula, alitaka hongo. Eleza maana ya maneno yafuatayo kama yalivyotumika katika habari. Sensa, shughuli za kuhesabu watu zifanywazo kila baada ya miaka 10. Bajaji, maswali ya mahojiano yaliyoandikwa. Hapo, wasiwasi.
Haya, vizuri. Nani atasoma matumizi ya lugha? Na tulikuwa Fanya ule ufahamu. Kwa hivyo nataka urudie ile kazi nilitewe saa 8. Wale ambao hawajaandika hivyo zote mbili walikuwa wanafupisha, na sijui nani amekwambia ufupishe. Ni vizuri hata umesoma ndio nikajua. Tuanze hapa, matumizi ya lugha, swali jibu.
Andika maneno yenye sauti zifuatazo. Kipashio sigino cha midomo. Pa. Irabu ya mbele juu. I. Nazali ya ufizi. Ha. Irabu ya kati chini. Kwa. Weka shada panapofaa katika neno lifuatalo. Mkuu.
Kwa hivyo shada unaweka ritifaa katika silabi ya pili kutoka mwisho, si ndio?
Bainisha miundo ya silabi katika neno. Chuchumaa. Chu, chu, ma, ha. Chu. Konsonanti irabu. Chu. Konsonanti irabu. Ma. Konsonanti irabu. Ha irabu. Nomino zifuatazo zimo katika ngeli: ndani, dawati, ndia, kipusa, hawa.
Nakumbuka kuwa ngeli inaandikwa kwa herufi kubwa.
Akifisha sentensi ifuatayo. Usinipandishe mori, alifoka. Usinipandishe mori.
Kwa hivyo ile u inaanza kwa herufi kubwa, si inafungua sentensi. Na mwisho kuna kihisishi kwa sababu ni mori, usinipandishe mori. Kisha lazima ufungie zile alama za kufungia. Na kwa sababu pale kuna alama hisi baada ya mori, lazima sentensi inayofuata ianze kwa herufi nini? Kubwa. Alifoka nani? Mama, na mwisho kitone. Ndio maana nakwambia kazi yote unaniandikia lazima ianze kwa herufi kubwa na ukamilishe kwa kitone. Ndio ujifunze uakifishaji. Na nilikwambia baada ya kuandika kila swali lazima uvuke nini? Mstari. Ndio kazi yako iwe imepangika vizuri. Tuendelee. Fa.
Tunga sentensi kuonyesha matumizi mbali ya neno kama. Musa ni mlafi kama fisi. Kiunganishi. Nitakupa zawadi kama utatia bidii. Kiunganishi. Tofautisha maana za
Hukuandika kuna moja ulivuka. Hizo zote ni viunganishi. Kwa hivyo kuna ile moja ya nini? Mchungaji anakama ng'ombe wake. Yaani kama anakama ina maana kuwa anatoa maziwa kutoka kwenye nini? Titi. Lazima hiyo uandike. Aha, ga.
Tofautisha maana za sentensi zifuatazo. Viongozi wangeepukana na ufisadi, taifa lingepata maendeleo makubwa. Kuna uwezekano wa vitendo kutokea. Viongozi wangeliepuka na ufisadi, taifa lingelipata maendeleo makubwa. Hakuna uwezekano na vitendo kutokea.
Kwa hivyo ile li inaonyesha hakuna uwezekano. Ya kwanza kuna nini? Kuna bado uwezekano wa vile vitendo kutokea.
Andika sentensi yenye maneno yafuatayo: nomino, vivumishi, vitenzi.
Kitenzi na kielezi, si ndio? Uliandika sentensi gani? Mwanafunzi stadi anaimba vizuri, si ndio?
Tunga sentensi moja katika wingi kuonyesha hali ya mazoea.
Mazoea, si ndio? Kitu ambacho kinatendeka kila wakati. Nilishangaa sana, lazima kuwe na huu, si ndio?
Wakenya hupiga kura kila baada ya miaka 5. Andika maana mbili kuonyesha hali ya mazoea. Mwalimu aliwasomea hadithi ya kuvutia. Mwalimu alisoma hadithi kwa niaba ya wanafunzi. Mwalimu alisoma hadithi ili wanafunzi wasikie.
Na ukiambiwa uelezee maana ya sentensi, utumie yale maneno yale yale. Pale ulikuwa unapaswa kusema kwa niaba ya, si ndio? Na ili wanafunzi wafanye nini? Watu wanatumia yale maneno tu kuelezea. Yaani kila kitu unarudia tu ile sentensi. Haya, swali linalofuata.
Mwindaji alimuua swara. Mwindaji alimuua simba. Unganisha kwa kutumia kiunganishi sembuse. Mwindaji alimuua simba, sembuse swara.
Sasa hapa ndio ilikuwa shida. Wengine walianza swala wakamalizia na simba. Wakati unatumia sembuse, si unaanza na ile kubwa.
Kama mwindaji amemuua simba, atawezaje kosa kumuua nani? Na itakuwa kitu kidogo. Hapo ndio sasa watu walikuwa wanachanganyikiwa. Mtu ashapata sentensi yenyewe lakini ameandika swara wa kwanza. Sasa mwindaji alimuua swara sembuse simba. Sasa ina maana gani? Haina maana, sembuse haijatumika vizuri. Lazima kuna viwango viwili pale na kile kikubwa ndicho kinafanya nini? Kinaanza.
Tambua mofimu katika neno aliyeombewa. A. Nafsi. L. Wakati. Y. Kirejeshi. O. Mzizi. E. Kauli. H. Kiishiwa.
Kwanza nilikuambia unatafuta mzizi, si ndio? Na mzizi unanyambua. Lazima ufanye mazoezi haya na
Tunga sentensi moja kutofautisha maneno yafuatayo. Vua, safisha nguo. Fua, toa nguo mwilini.
hiyo pia mtarudia muandike maelezo hayo yote kwa sababu sijui nani alifupisha. Si umeambiwa ufanye nini? Utunge sentensi, si ndio? Sentensi ni mtoto alivua nguo zote kisha akafanya nini? Akazifua. Fua ina maana ya safisha nguo, au unaweza kusema tengeneza kutoka kwa chuma, au toa makumbi nazini. Vua ni toa nguo mwilini au toa samaki majini. Oh.
Kanusha sentensi ifuatayo. Wewe unaimba vizuri. Wewe huimbi vizuri.
Huimbi vizuri. Si hauimbi, ni huimbi vizuri.
Onyesha matumizi ya ni katika sentensi ifuatayo. Aliyeniokoa ni afisa wa polisi. Aliyeniokoa nafsi ni afisa wa polisi. Kitenzi kishirikishi kipungufu.
Ilikuwa rahisi kabisa.
Onyesha viwakilishi katika sentensi ifuatayo. Wote wawili walichaguliwa na huyo. Wote wa cha pekee, huyo wa kiashiria. Andika sentensi ifuatayo upya kwa kutumia kinyume cha maneno yaliyopigwa mstari. Wanafunzi wenye bidii walisifiwa na mwalimu mkuu. Wanafunzi wavivu wamekashifiwa na mwalimu mkuu.
Kwa hivyo kinyume cha ilikuwa nini sentensi?
Wanafunzi wenye bidii wamesifiwa na mwalimu mkuu.
Kwa hivyo ni wanafunzi wavivu, si ndio? Haya.
Tumia mzizi ze katika sentensi kama nomino. Mzee alikimbia jana.
Vizuri. Au ametutembelea nyumbani.
Kivumishi. Daktari mzee alinitibu vyema.
Lazima ujue maana ya zile aina za maneno. Kama ufahamu huwezi ukapata.
Eleza maana ya usemi ufuatao. Enda mrama.
Kwa nini umeandika hivyo? Uliandika hivyo? Mambo ya kufanya nini? Kwa hivyo swali lilikuwa lipi? Mlifanya swali jingine pale?